Kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi yule jamaa alivyozungumza manyoka manyoka, kaizungumzia Young Africans, mimi nimefurahi. Niulize kwa sababu gani nimefurahi? Unapozungumzia manyoka, hakuna mdudu mbaya zaidi duniani kama nyoka. Na nyoka wako aina nyingi. Kuna Black Mamba. Ukiona Yanga amevaa jezi nyeusi, ujue huyo ndio nyoka wa Black Mamba. Huyo ni hatari. Ukiona jezi Yanga amevaa jezi ya kijani, ujue huyo ni nyoka wa kijani, sumu yake ni hatari. Huyo anapatikana kwenye miti tu. Ukimwona Yanga kavaa jezi ya manjano, kuna nyoka anapatikana kwenye michanga fulani hivi, kwenye majangwa yale, watu wa jangwa la Sahara wanajua, waliokuwa kwenye majangwa, kuna nyoka anajificha kwenye michanga, huyo ni wa manjano. Kutugea jina la manyoka, mimi kwangu ni fulana, ajue kwamba nyoka kazi yake ni kugonga, na tutawagonga kama ambavyo wao wanalialia kwenye mikutano yao kwamba kila inapotokea mechi ya dabi tunawagonga au wanapata sare wanashangilia wao. Nyoka kazi yake ni kugonga. Young Africans kama sisi ni manyoka, basi ajue ni manyoka kweli na tutawagonga. Hiyo ndo kazi ya nyoka.
Au manyoka nyoka yapo kweli?
Yaani hapo manyoka yale makubwa makubwa, mablaki mamba, machatu, makobla, yale manyama ni hatari. Yaani mtu sasa kuwa nyoka kucheza timu ya manyoka na kucheza madunduka, kipi bora? Madunduka ni mavitu waliooza, manazinazi mabovu, na kucheza kwenye majoka, machatu, makobla kobla, manyama hatari. Wewe ukiambiwa unakutana na nyoka leo unapambana naye, unajua una shughuli gani? Shughuli ni nzito. Kwa hiyo taarifa zimfikie yeye huyo ambaye amesema yeye hawezi kucheza timu ya manyoka akacheza ya madunduka. Na unaalikwa kwenye mkutano, wewe hujawahi kuichezea klabu hiyo, umetimuliwa huko AS Vita kwa sababu ya Fiston Mayele, hapo unakuja kutamba eti huwezi kucheza timu ya manyoka. Kwa yule atacheza timu gani? Si bora akacheze China huko kwenye Kung Fu. Na ndio maana mpira wake akaenda kumaliza kwenye Kung Fu. Kule watu wanaenda kwenye kumaliza mpira. China waulize kina Iniesta kina nani wameenda kumalizia mpira. Kule kinachotamba ni Kung Fu. Kwa hiyo yule mchezaji aliongea hayo kauli hapa padogo. Ninavyokuambia hapa padogo, mchezaji mwenye akili kwa eji yake sio kwenda kucheza China. Mchezaji watakaopambane uende ligi kuu ya Uingereza, uende ukacheze Spain, ucheze Ufaransa. Mchezaji unahangaika unaenda kucheza ligi ya China. China unaenda kucheza na nani? Na Jackson. Jackson za mpira au Jet Li. Ameongea kauli zake kawadanganya madunduka pale, amekaa yanalilia tu kutaka kuifunga Young Africans. Wewe unaweza unafundi Mangungu mwenyekiti wa klabu yako. Timu pale, mimi nimeenda mkutano mkuu wa wanachama, umeona vizuri. Kila mtu ana miaka 70 kwenda mbele. Mkutano mkuu wa klabu ya wanachama wa Simba, mimi washabiki wa Simba kibao na wajua, ambao tunaenda nao Benjamini, ambao tunatamba nao mtaani. Kila mtu namuona yuko mtaani. Waloenda kila mtu anaingia kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye mkutano wao wa juzi wa madunduka. Miaka 70 kwenda mbele. Timu bado wana vikadi vyao vya miaka hiyo ya Mwalimu Nyerere ya uhuru. Ndio mpaka leo kadi wanazotamba nazo. Sisi tuna kadi za kielektroniki, tumejisajili kidigitali. Timu ina vijana, yani wananchi ndio wanachama. Unaona hao wote wanachama wa Young Africans ni vijana. Yani wazee wachache, vijana wengi ndio timu. Sasa hizi tunazungumza tuko timu kisasa. Na ndio maana unaona rais wetu wa klabu Engineer Hersi Said ni kijana mwenzetu. Sasa hizi yule anaombwa misaada mpaka na Wakongomani. Yaani engineer sasa hizi hataki utakao rais wa nchi anapata. Namna ambavyo yupo, angalia akizungumza. Mimi nakutolea mfano mdogo tu. Mkutano wa wanachama wa Simba umeuona. Kulikuwa na mechi ya Yanga. Watu waliondoa TV kwenye channel yao ya mkutano mkuu wa wanachama, wakaeka Young Africans, mechi ya Young Africans. Angalia jana Yanga wanavyotoa mkutano wao mkuu pale kwa ajili ya kuzindua jezi. Kitu gani wanafanya? Rais wa Yanga anaongea, nchi nzima imetulia, hadi baa zote zimeondoa mziki, watu wanamwangalia rais wa Yanga anaongea kama anahutubia taifa vile. Yule ndio rais wa mpira na hii ndio rais wa klabu hii. Yule anaweza kuwa rais hata wa dunia nzima. Engineer anaweza kuwa rais wa dunia nzima kwa sababu kwanza ana muonekano kuwa rais wa dunia, ana muonekano kuwa kila aina ya kiongozi jemedali.
Ila Mangungu
Fundi ambaye ukisikia fundi Mangungu, ujue huyo fundi gorofa limeanguka. Ukisikia fundi Mangungu katengeneza daraja, ujue hilo daraja limebomoka. Fundi Mangungu kazi yake ni kuharibu, na ndio maana unaiona ile pale Madunduka ilivyokuwa miaka 4 kabla ya fundi Mangungu, iangalia sasa hivi baada ya fundi Mangungu kuwepo, nini kinaendelea kwenye ile timu? Timu imeharibika, timu haiwezi kucheza na Yanga, timu haiwezi kuchukua ubingwa, timu haiwezi kupambana kimataifa, timu mbovu. Ukishakuwa na fundi Mangungu unategemea nini? Unaharibu tu. Kwa hiyo wale senyewe tumeshangilia kwanza walipompa wenyekiti ule, kwa sababu tushazoea kumdunda na tutawadunda sana tu.
Lengo kubwa kumfunga mwananchi.
Kwao sisi lengo kubwa tunataka kombe la kimataifa.
Wao acha wahangaika kuifunga Yanga. Sasa uifunge Yanga una Kibu na kina sawa ndogo sijui nani hao ndio uhangaika kuifunga Young Africans. Young Africans wewe hivi midfield ya Khalid Aucho kasimama pale na yani Kibangala. Nyuma yao kuna Mamadou Doumbia na Dickson Job. Hiyo Yanga unaifungaje? Beki Kibu, striker wako Kibu, striker Kiombo, sijui Chama, mchezaji lezilezi. Au una kibabu kile Kisaidon Tibanzonkiza, kizeti na miaka zaidi ya 70, unataka kuifunga Yanga? Una akili kweli? Tofautisha madunduka na Yanga, si tuko mbali sana brother. Marriage kubwa ya kuzungumzwa. Leo itazungumzwa Afrika nzima kwamba kuna kampuni inaitwa Haya inauza vifaa vya umeme, vifaa vya kielektroniki vinapatikana kupitia brandi ya Young Africa. Kama ambavyo GSM amepata marriage kubwa na Haya atapata marriage kubwa kama ambavyo SportPesa amepata.
Sawa. Juzi bana kwenye mkutano mambo yalikuwa mengi sana. Agenda kubwa ilikuwa ni kumfunga Young Africans. Viongozi kila mtu anasema anataka kumfunga Yanga. Wananchi mnaendelea kutamba na uzi mpya ambao mtaanza kuvaa licha ya wananchi mashabiki mshaanza kuuzoea, lakini kumsoma Musonda mgongoni akiwa na uzi ambao una mdhamini mpya wa 1.5 bilioni ni tarehe 12 tena ugenini.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa navisubiria kwa hamu ni hatua ya makundi ya Champions League, kwa sababu mimi naamini kwa kikosi tulichonacho tuna uwezo wa kufanya makubwa sana ya CAF Champions League. Hawa jamaa wameweka mkataba 1.5 bilioni kwa mechi 6 tu za makundi. Baada ya hapo tutakapofuzu kwenda hatua inayofuatia, ina maana tutaingia mkataba mwingine na hawa jamaa ambao nao utakuwa na thamani hiyo ya 1.5 au utakuwa na ongezeko, kwa sababu mashindano ya nusu ya robo kwenda nusu ni mashindano ambayo yatafuatiliwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo wataongeza mkataba. Watakapokuwa wameongeza mkataba, basi ina maana Yanga tutakuwa tunaingiza hela nyingi zaidi kuliko klabu yoyote. Jiulize, siku ile Stephane Aziz Ki Magician anapiga goli kule Tunisia, tuliingiziwa shilingi ngapi? Milioni 600. Plus hii 1.5 unapata kama bilioni mbili, bilioni mbili na nukta mbili. Usitupunguzie hela.
Sasa 600 kwa 500.
Jumlisha sasa. Na bado Stephane Aziz Ki alipopiga chuma watu wameongeza mizigo. Kwa hiyo sisi tuna mihela kibao kupitia lile goli la Stephane Aziz Ki. Unasajili mchezaji wa hela nyingi, anakuingizia hela nyingi zaidi. So unasajili mchezaji wa hela kidogo, hata hiyo hela kidogo yenyewe upati. Saa hizi mijezi imedoda pale. Sunderland the only one sijui imedoda, jezi zimedoda kule kwa vunja bei. Mijezi ile haiuziki. Jezi hata kama unanunua kwenda kupigia tambara deki, ngoma nyumba ikauke, hasa jezi ya aina gani? Hata kuvutia tambara halifai. Imekuwa kama kuvutia miguu tu, michanga kama unataka kuvutia miguu unavutia miguu. Jezi zenye thamani ya Afrika sasa hivi, hii ni jezi ya pili kwa thamani baada ya ile jezi ya National Ahli. Na ninakwambia brother, sisi tunaelekea kule ambako Manchester United walipo. Mimi nimenunua jezi ya Manchester United ya msimu huu. Sawa? Ile jezi inauzwa 260,000. 260,000. Hii jezi tumenunua 50,000 na kuna watu wananunua